Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Kuna story ambayo inatembea katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Tanasha Donna Oketch
akiwa mdogo, yani wakati alivyokuwa mdogo mpaka anakuwa ni mwanadada ambaye alikuwa ni wa aina gani. Sasa ndio umeweza kupata picha ya Tanasha Donna Oketch wa kipindi hicho alichokuwa mdogo, na inamuonyesha kabisa Tanasha Donna Oketch alikuwa ni mrembo kama sasa hivi ilivyo, lakini pia imeonekana ni mwanamke ambaye kiukweli hajatumia maskara yoyote katika urembo wake, yani hajaweka yale makeup na vitu kama hivyo ili kuhakikisha kabisa kwamba anaendana na wakati. Lakini yeye jinsi ambavyo yupo ni kwamba huwa hatumii kabisa mikorogo kama inayotumiwa na wadada wengine. Sasa kuna peji moja inaitwa kwa jina Tanasha Nation ikituambia kwamba hivi nani alibahatika kucheza hata ule mchezo wa kibaba baba na kimama mama pamoja na Tanasha Donna alivyokuaga mtoto? Nahisi alishindwa hata kumshika mkono, pisi kali sana jamani, ka utazani Mungu kampendelea. The way alivyokuwa Tanasha Donna Oketch na sasa hivi ni the same, kwa sababu tunaona hajatumia mkorogo aina yoyote, lakini pia tunaona baadhi ya wanawake na pia mastaa wakubwa wamekuwa wakitumia mikorogo hiyo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanakuwa ni weupe. Na unajua wanawake wengi sana wa Kiafrika wamekuwa wakiweza kutumia mikorogo hii ili kuweza kuondoa ile ngozi yao ya zamani na kuweza kuonekana ni weupe. Jinsi ambavyo zilikuwa zinawachubua, the way wanavyoonekana, unaweza kusema kwamba da, huyu mama isee ni mkali sana, lakini pia ni kwamba usipokuwa makini unaweza ukapigwa za uso. Sasa mmoja akaja kucomment akasema, Zari utakimbia aposti hiyo rangi yake ya ukubwani. Amesema just ame look she's not the one I know very well her hair. Haya, mwingine Tanasha wewe mzuri toka mdogo. Haya, na wengine waposti picha za utotoni tuone rangi zenu original. Mwingine anasema mam, mume wangu kanuna tangu utotoni, nahisi huyu ndio tunaweza nikishaokolewa haya. Mwingine akasema so cute, amependeza sana. Mwingine sema the queen herself both way when you were young and now. Yani the way alivyokuwa mdogo na sasa hivi ni vile vile. Haya, mwingine sema queen and beauty. Haya, amesema Tanasha mbona unakaa kama Mtaliano hivi? Haya, mwingine sema mzuri toka utoto wake. Sasa hili jambo inaonekana kama mashabiki wameweza kumwambia kwamba Zari hawezi kuposti picha hiyo kwa sababu the way alivyokuwa mdogo na sasa hivi ni tofauti kabisa. Lakini pia ukiachilia mbali na Zari ni kwamba wana mastaa wengi kibao kama nilivyokuambia hawawezi kuposti picha zao. Nikukumbushe tu ni kwamba kuna uvumi ambao ulikuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii ukisema kwamba Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye ameweza kutumia hii mikorogo kwa ajili ya kuweza kujichubua kidogo na kuweza kuwa white, kwa sababu wanawake wengi inaonekana kwamba wanatumia hizi hapa hivi vipodozi kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa. Lakini ukiangalia masta wengi sana Bongo, ukiangalia kwa umakini sana tunaona wameweza kutumia mikorogo, lakini tunaona kwa Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa yule yule natural, lakini pia amekuwa yuko humble, lakini pia anahakikisha kabisa kwamba hawezi kujiharibu kwa kuweza kutumia maskara. Na kingine ni kwamba kama ujui ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni Mwafrika, yani ni baba yake ni mzungu, mama yake ni Mkenya. Kwa hiyo ni mwanadada kiukweli ambaye huwezi kusema kwamba anatumia mkorogo na hawezi kujichubua kama wengine. Lakini sasa kuna wengine wanasema kwamba Zari huwa anatumia sana vipodozi, anatumia sana vipodozi kuhakikisha kwamba anakuwa mtoto. Na umri wa Zari ninaweza kusema kwamba ni mkubwa sana tofauti na Tanasha, na jinsi anavyotumia vipodozi, na kuna wengine wanasema kwamba anatumia surgery na vitu kama hivyo, anaenda kufanyiwa upasuaji huko nchi za watu kwa ajili ya kujiweka tu sawa tu, kwa ajili tu ya kuweza kuonekana mtoto. Lakini kiukweli inaonekana Diamond Platnumz ameonekana kumkubali sana Zari the Boss Lady kwa sababu Zari kuna vitu vingi sana anakuwa anavifanya na ambavyo Diamond kiukweli anaona Aisee, hapa siwezi kubanduka. Lakini Tanasha Donna Oketch tunaona ni mwanadada ambaye kiukweli sasa hivi ameamua kuwa humble, lakini pia ameonekana kutojihusisha kabisa na swala zima la kuweza kumrudia Diamond. As you know, Diamond na Tanasha wameweza kufanikiwa kupata mtoto Naseeb Junior, lakini pia tunaona Diamond kwa Tanasha Donna Oketch ameweza kupata mtoto ambaye anafanana naye vile, yani copyright. Wengine wanasema kwamba ni copy and paste. Lakini pia jinsi alivyo Tanasha kwa uzuri wake, lakini pia kwa jinsi ambavyo anajiweka ni mwanamke wa tofauti zaidi, tofauti na Zari the Boss Lady, ni kwamba yeye ni natural, yani weupe wake ni wa natural kabisa, lakini pia hajatumia mikorogo, na hii inamfanya Tanasha Donna Oketch kuweza kuweka hata zile picha zake za zamani, kwa sababu ni ngumu sana kwa
Kuweza kuweka picha zao za zamani ni ngumu sana, kwa sababu ni kitu ambacho huwa hawapendi hata kidogo. Mfano ninaweza nikatoa mfano, lakini sasa nikitoa mfano pengine watu wanaweza wakanichukulia negative. Mfano ukimchukulia labda mfano labda mwanadada Amber Lulu au Gigy Money, tumeona kidogo wamekuwa warembo sasa hivi, lakini ninaweza kusema kwamba pesa ndio zimewafanya wakawa vile, lakini hapo awali walikuwa hawapo hivyo kabisa. Unajua, wakati mtu anapokuwa anapata pesa anakuwa kidogo anabadilika, na kiukweli akibadilika anaonekana kuwa ni mtu tofauti. Mfano mchukulie labda mwanadada anaenda kwa jina la Britney Spears au wale wasanii kutoka kule nchini Marekani ambao unaweza kusema kwamba huyu ni white lakini alikuwa ni black, alipokuwa mdogo alikuwa ni black kabisa, au sio? Lakini pesa alipopata kidogo akaweza kutumia fursa ya kuweza kujiremba, lakini pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anakuwa white, lakini pia amekuwa akiwa mrembo zaidi. Lakini ukiona kwa Tanasha Donna Oketch yeye ni tofauti kabisa, amekuwa akihakikisha kwamba ana maintain, lakini pia anahakikisha kwamba yeye anakaa natural kama alivyozaliwa, lakini pia hajaongeza chochote. Kwa hiyo sasa tunaweza kuanzisha mjadala kidogo. Je, Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch ni nani mkali? Lakini pia ni nani mzuri zaidi mwenzake pasipo kuweka makeup? Yani hawa wote mfano wakaweza kusuka nywele za matuta matatu, au sio? Au tunde kilioni Waswahili tunasema. Je, ni kwamba hawa wawili ni kwamba wasipotumia mkorogo kabisa zaidi ya miezi mitatu, ni nani ambaye ataonekana kwamba anatumia sana mkorogo? Kwa sababu ukimwangalia Tanasha Donna Oketch sio kwa kumsifia, bali anaonekana ni mrembo zaidi, lakini pia ameonekana kuwa ngozi yake hajiongezea ongezea mavitu vitu. Ndio vitu ambavyo vinamfanya Tanasha kuonekana wa tofauti zaidi kuliko wanawake wengine wa Diamond Platnumz. Ukiangalia Hamisa Mobetto alivyokuwa nyuma na sasa hivi ni tofauti kabisa, lakini kwa sababu ya pesa tunaona anakuwa na transform rangi, anakuwa anaibadilisha na kuweza kuiweka hii nyingine kutokana na vipodozi tofauti tofauti. Utandawazi umekuwa mkubwa sana, lakini pia tumeona mastaa wengine ni ngumu sana kuposti picha walipokuwa watoto, kwa sababu wakiposti wataonekana kwamba walikuwa hivi, lakini kwa kipindi hiki wameonekana kuwa na sura nyingine, lakini pia na rangi nyingine. Tukutane katika next update, hakikisha na subscribe, share, like and comment.